Na sasa tuelekee katika kaunti ya Turkana ambako tunamwona Eugene Wamalwa yule waziri wa ugatuzi akiwa amefika katika eneo la Turkana na anaungana na sisi pamoja na mwanahabari wetu Collins Shitiabayi.
Asante Hassan Mugambi. Katika kaunti ya Turkana, kama vile ulivyosema, mamia ya wakazi ama maelfu ya wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia wanakabiliwa na uhaba wa chakula, ndiposa imefanya wakuu katika serikali kuweza kufika hapa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanakabiliwa na uhaba wa chakula pia wanapata chakula. Tumemwona hapo asubuhi mapema waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa akiwa ameandamana na mwenzake Munyes wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba wanahakikisha wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa katika eneo hili, kwani tumepata takwimu katika kaunti ya Trans Nzoia zaidi ya watu 800,000 wanakabiliwa na baa la njaa. Moja kwa moja nazungumza naye Waziri Eugene Wamalwa. Je, utuambie ni watu wangapi katika taifa la Kenya wanakabiliwa na uhaba wa chakula na serikali imeweka mikakati gani?
Kufikia sasa ni watu karibu 900,000 ambao wanaathirika. Kaunti zinazoathirika kabisa ni karibu kaunti 12, lakini hapa Turkana County ndipo tumeanzia, na mlikuwa mmepeana ripoti ya kwamba kuna watu kadhaa wamepoteza maisha yao, na tumekuja kama serikali kuu kudhibitisha, na tumekaa hapa na viongozi wa kaunti, naibu gavana, mawaziri na county commissioner wetu na timu zetu za NDMA, na wametueleza ya kwamba hali inaendelea kuwa mbaya. Kuna ukame katika kaunti yote na haswa kule magharibi, Turkana West. Hapo ndio watu wengi wameathirika, na serikali ya kaunti tayari ilikuwa imeanza kupeana vyakula, lakini kaunti hii ni kubwa sana, ni pana sana, na wameomba serikali kuu tuje tuweze kuwasaidia. Hivi leo tumeanzisha, tume flag off zile lori ambazo zitapeleka vyakula katika sub counties zote, na tuhakikishe ya kwamba wale Wakenya wameathirika wanapata kwanza chakula, alafu vile vile maji. Tutakuwa tunafanya kitu inaitwa water tracking, kusaidiana na serikali ya kaunti kupitia NDMA ili tusambaze maji na vyakula kwa wote walioathirika.
Hebu tuambie, je, ni kwa nini serikali imechukua muda mrefu ili kuja kuhakikisha kwamba wakazi hapa wanapata chakula kwa haraka?
Sio kwamba tumechukua muda mrefu, sababu tuko na serikali ya kaunti hapa ambayo inahitajika itenge pesa kuweza kusaidia wale wanaoathirika. Kufikia sasa nimekuwa namuona DG Lotesro amekuwa anafanya kazi hata tukiwa kule kwa kongamano la ugatuzi Kirinyaga, alikuwa anaendelea kupeana chakula, lakini kwa sasa tumekuja kama serikali kuu ili tulete chakula cha kutosha na msaada usambazwe katika kaunti yote ya Turkana, na vile vile tunaelekea kule Marsabit, wana shida, ukienda Isiolo, Mandera hadi kule Kilifi na Tana River, kaunti 12 kuanzia leo tumeanza mpango huu wa kupeana vyakula vya msaada, na tutaenda kwa kaunti zote tuwasaidie.
Tunakuta kwamba wakazi wakikabiliwa na baa la njaa, pia mifugo pia wanakabiliwa na hali hiyo hiyo. Je, kuna hatua zozote ambazo serikali imechukua ili kuweza kuwanunua wale mifugo ili kuondolea dhiki wafugaji?
Katika maeneo haya ya Turkana na hizi kaunti nimetaja zote, sehemu kame za taifa letu, wengi ni wafugaji na uchumi unategemea mifugo. Kukiwa na ukosefu wa maji na malisho pia mifugo inapata shida. Kwa hivyo tunataka tuhakikishie, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya special programs, mambo ya chakula, mambo ya maji, lakini mwenzangu wa kilimo pia anakuja kwa ajili ya mifugo, na we are mobilizing resources tuhakikishe ya kwamba kuna mipango ya mambo ya mifugo, mambo ya afya vile vile. Waziri wa afya pia atakuwa anakuja na waziri wa maji. So ni juhudi ambazo zitafanya sote kama serikali kuu na serikali ya kaunti ili Mkenya yeyote asipoteze maisha kwa ajili ya njaa. Asante.
Waziri Munyes, unatoka katika eneo hili, tumekuta kwamba wakazi wa kaunti ya Trans Nzoia, wakazi wa Turkana wamekuwa wakikabiliwa na uhaba wa chakula kila mwaka. Je, kuna hatua zozote ambazo serikali inatakana ichukue, wewe ukiwa ndani ya serikali, ili kuhakikisha kwamba wakazi pia hawategemei chakula cha msaada kila wakati wa kiangazi?
Ni kwamba ni lazima tuone mahitaji ya Waturkana hapa ya kuzuia mambo ya chakula, tusipate upungufu ya chakula, mifugo pia ipate matibabu na nyasi ya kutosha. Kwa hivyo kwa njia ya irrigation tungeweza kufanya kazi ya mashamba hapa. Tuna mashamba mengi hapa. Msaada ingetoka kwa njia ya kusalisha chakula. Kwa mambo ya ufugaji, 30% ya mifugo Turkana sasa ziko kule Uganda, zimeenda kule kutafuta maji na nyasi. Kwa hivyo malisho hiyo Kwa sisi kama kaunti ni lazima tuhakikishe tuna amani, tumeweka amani baina ya Waturkana na kabila ya Uganda, ya Karamojong, ya Toposa. Kwa hivyo hivi majuzi tulikuwa na hiyo shida, na sasa tungependa tuanze mikutano Peace Crusades, mikutano ya kuweka watu pamoja ili Wanakenya wale wameingia kule Uganda wapate nafasi ya kupata maji na nyasi. Kwa hivyo mifugo ni lazima tuhakikishe ya kwamba mifugo zetu, kwa sababu chakula na mifugo ndio ile inahitajika hapa. Mambo ya maji tuhakikishe vizima, boreholes zote zimewekwa sawa sawa kwa wakati huu, kwa sababu unavyoona hii kiangazi imeanza na hatujui kama mvua itakuja mwezi huu, mwezi kesho, watu wanaweza wakaumia sana, na tunaendelea kupoteza mifugo mingi. Na the locust, ni lazima niseme hii locust migration kutoka upande ya Ethiopia imefahamia Turkana zote, Turkana County. Sasa hivi tukizungumza ni kama forage yote imeisha. Kwa hivyo ni lazima tuweke mikakati ya kuzuia hiyo locust isimalize ile nyasi kidogo imebaki. Asante sana.
Kama ulivyosikia wanasema muda kidogo. Wanasema utaniruhusu tu nikuwe na naibu gavana katika eneo hili. Hebu tuambie, wanasema watu wawili wameaga dunia na tunaona vyombo vingine wanasema watu hawajaaga dunia kutokana na baa la njaa. Wewe kama kiongozi eneo hili ungesemaje?
Tunataka kujua kweli kabisa hao watu waliaga dunia kwa vipi, kama ni ugonjwa, kama ni njaa, bado tunafanya utafiti tujue ukweli. Yes.
Asante.
Yes.
Wanatuambia tumalize.
Okay.
Kama ulivyosikia ni viongozi kutoka taifa hili ambao wamefika hapa ili kuhakikisha kwamba wale ambao wanakabiliwa na baa la njaa, ambapo inasemekana ni zaidi ya watu 800,000 katika kaunti ya Turkana, kati ya watu milioni 1.2 katika eneo hili wanakosa chakula. Hivyo basi ipo haja kwa serikali pia kushirikiana na mashirika mengine ili kuelekeza chakula cha msaada katika eneo hili ili kuondolea dhiki wakazi wa hapa wasiendelee kupata dhiki kupata chakula.